Alo Moses, mtumishi wa Mungu ambao ulibeba amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Yes. Ehe.
Habari yako bro?
Nzuri.
Habari ya Taita?
Taita nzuri.
Uko Taita upande gani man?
Dembwa.
Uko upande wa Dembwa?
Eh.
Dembwa madukani ama Dembwa kama unapanda Mari Girls?
Kama unapanda Mari Girls.
Wacha tuachane na hayo tukuje kwa Penzi Mita.
Ehe.
Sasa shida iko wapi? Kwanza mtoto ulipatana naye wapi? Anaitwa nani?
Anaitwa Magi.
Anaitwa Magi.
Eh.
Magi ulipatana naye wapi?
Nilipatana naye hapo Mwatate, hapo Moi Stadium.
Mwatate Stadium pale.
Ah, Voi Moi Stadium Voi.
Oh, Voi Moi Stadium pale.
Eh.
Mulikuwa mmeenda Voi Moi Stadium, kulikuwa na shughuli gani bro?
Tulikuwa tumeenda tu kuongea naye.
Ah, lakini kabla ya hiyo siku, kwa hiyo inamaanisha ulikuwa kuna namba yake tayari, ulimtoa wapi yani in short?
Tulikuwa tumekutana naye Facebook.
O Facebook.
Eh.
So baada ya kuongea Facebook paka mkabadilishana namba za simu paka mkasema mkutane Moi.
Eh.
Mkaenda Moi pale stadium kukutana.
Eh.
Like, vile kuna jua pale Moi.
Manake pale
Mlikutana pale kwa sheds watu utulia tulia pale karibu na koti ama upande gani Moi Stadium hapo?
Hapo karibu na hii stage ya tukutuku hapo.
Mkaketi kwa matofali.
Eh.
Ehe.
Alafu
tukaongea, alipomaliza tukakutana, nikarudi nyumbani.
Hivyo tu.
Ai ndugu yangu, hebu ngoja kidogo bwana. Musa, unajua wewe Mungu alikuamini sana kuwatoa Wanaisraeli kutoka Misri eh?
Eh.
Sasa wewe tunakuamini sana bwana. Sasa wewe kuenda pale Moi Stadium.
Eh.
Hata njugu Musa, njugu na soda.
Nilipoenda ndo nikampatia hizo nini akanunua.
Akanunua?
Hiyo keki ya 70 na juice.
Angalau alinunua keki ya 70.
Na juice.
Eh.
Juice gani hiyo ilikuwa?
Ilikuwa ni za afya.
Wewe nawe ulikula nini?
Mimi nilikuwa niko tayari, nilikuwa hivyo hivyo sikula kitu. Nilipompatia hizo akanunua, nikaenda zangu nikarudi zangu nyumbani.
Ukapanda gari lako hapo la kwenda Wundanyi ukashushwa Dembwa.
Eh.
Sasa kwani ngoja nikuulize aje Musa ndugu yangu kidogo unanichanganya. Kwani agenda ilikuwa nini? Uende tu muone tu.
Eh, tulikuwa tumeenda kukutana naye juu ilikuwa ni first day.
Mkakutana mkaongea nini?
Tukaongea, akaniambia ako sawa, nikamuuliza kama tunaweza kwa pamoja, akaniambia ni sawa.
Pamoja kivipi? Yani hapo kwa nyumba imebomolewa ama pamoja aje?
As in tunaweza date na yeye.
Ehe, akasema
akakubali.
Eh.
Sasa nikuulize, kabla ufike hapo hiyo siku Moi pale kwenda kumuona mara ya kwanza, ulikuwa ushaona mapicha picha zake ukamuona ukaangalia na vitu kama hizo?
Eh. Eh.
Na siku ukimuona sasa live pale Moi, ukilinganisha picha za Facebook na ukimuona live, ulipenda?
Eh.
Alikuwa amependeza zaidi live?
Eh.
Alikuja kama amevalia vipi kwani?
T-shirt ya yellow na trouser green.
Trouser ya green na t-shirt ya yellow.
Eh.
Kwani ni wa UDA?
Kwani ni nini? Kwani ni jamaa wa kaunti ya Taita Taveta na trouser green?
Trouser ya green na t-shirt ya yellow.
Ni anasoma.
Anasoma wapi?
KMTC Voi.
Oh, KMTC Voi.
Medical hapo eh.
Nikuulize, na nywele alikuwa amezitengeneza vipi nywele?
Alikuwa amevaa nini? Boshori.
Mbona anakaa kimanmani hivyo?
Musa, nimevumilia sana. Unanipa raha bo. Unanipa raha sana.
Kwa hivyo boshori ilikuwa ni ya rangi gani Musa?
Ilikuwa blue.
Oh, kwa hivyo alikuwa na boshori ya blue, t-shirt ya yellow na trouser green.
Ya green eh.
Na viatu yebwebo.
Viatu za blue, red na white hizi zilikuwa zime color tofauti tofauti.
Za plastic ama viatu va kuvaa ama vilikuwa ni vya plastic?
Slides zilikuwa hizi za slides hizi za wasichana.
Oh, slides za wasichana hizi eh?
Zipi hizo?
Eh.
Ah, okay, sawa. Mshakutana tena tangu hiyo siku?
Ah, nilikutana leo mpaka leo.
Hamjakutana tena mpaka leo?
Eh.
So far expenses zako ilikuwa ni ile keki ya 70 bob na ile juice ya afya eh?
Ya orange.
Eh.
Ya orange. Ilikuwa ni pesa ngapi ile juice?
Ilikuwa ni 70.
70 pia?
Eh.
So ulikuwa umetumia 140 kwake pale eh?
Na fare yake usahau fare bwana.
Eh, hiyo ni mwanamume amejishuku. Nasema yake kwa mpenzi wake.
Alitumia fare Oh, kwa mpenzi.
Eh, kwa mpenzi ilikuwa ni 140 pale. So hiyo ilikuwa ni lini baba?
Ilikuwa ni Saturday.
Saturday hii iliyopita hii?
Eh, imepita eh.
Ah, na mbona unamshuku tayari bwana? Huyu ni mapenzi bado ni moto moto bwana.
Sasa nikimtaja kumpigia hashiki simu yangu na nikimtosa ajibu.
Wewe ulikuwa umevaaje?
Nilikuwa nimevaa nini kaunda yellow ya cream cream hivi.
Kaunda suit. Kaunda suit.
Eh.
Yaani una kaunda kabisa.
We Musa bwana.
Kaunda ya rangi gani?
Musa mtia blanda abo bwana.
Kaunda rangi gani Musa?
Abo
Ya cream cream hivi.
Alafu na viatu?
Viatu nilikuwa nimevaa za black.
Uko na kaunda kabisa Musa wewe?
Eh.
Ulishonesha kaunda?
Eh, nilikuwa nimeshonesha eh.
Ulishonewa na nani?
Na fundi mwingine hapa Dembwa.
Anaitwa nani? Ufu nataka nimjue. Anaitwa nani?
Anaitwa Bibi Mwambingu.
Bibi ya Mwambingu.
Hebu nikuulize Musa.
Eh.
Una miaka ngapi abo?
23.
Hebu nikuulize abo.
Eh.
Mbona ulishona kaunda?
Ilikuwa ni harusi nyingine anti yangu hapa hivi.
Ilikuwa ni harusi.
Oh, ulikuwa unasimamia?
Sawa.
Eh.
Ah, nimekuelewa. Kofia ulikuwa umepitia kinyozi umenyolewa vizuri?
Nilikuwa nimenyolewa tu hii ya kawaida.
Kawaida gani?
Nilikuwa nimenyoa box ya hii ya silent.
Ati inaitwa silent.
Eh.
Ah, silent box haipigi nduru yani. Saa lakini ulikuwa nayo eh?
Eh.
Ah, sawa. Musa ulikuwa fiti bwana. Ai, Margaret mbona hajashika simu zako tena?
Anijibu sasa kutoka Saturday mpaka leo nikimtext ajibu.
Kwani hiyo siku ulikuwa napo kwa nyumba haijamaliziwa?
Eh.
Alikomenti vipi kukuhusu wewe?
Yeye alikuwa hakuniambia chochote, alipomuuliza akaniambia ni sawa.
No.
Basi hivyo kuongea tena zaidi hapo.
Hakukwambia you are handsome, hakukwambia you are smart, hakukwambia chochote.
Yeye aliniambia mimi niko mpole, niko mpole yani.
Uko mpole.
Oh, alikuwa mpole.
Eh.
Oh.
My brother.
Na wasichana wa Voi siku hizi hawapendi upole mwingi.
Hawapendi upole, hawapendi. Na wewe ni mpole upole.
Hawapendi upole
Eh.
Na yeye alikuwa kiperepere ama?
Pia alikuwa mpole, alikuwa hana maneno mengi.
Na hii mazungumzo yenu pale katika ile nyumba haijakamilika yalichukua muda gani ya mazungumzo yenu?
Ilikuwa kama 30 minutes hivi.
Yakaisha.
Eh.
Na mlipoachana alikusindikiza mpaka stage?
Eh. Alikuwa anasema eti yeye alikuwa sitaki ataka afike stage.
Oh, akakataa kusindikiza stage.
Eh.
Haya hapo basi Hapo iko na shida kama na stage ni hapo hapo tu.
Hapo kuna shida hapo.
Eh.
Alafu mlipokuwa mmekaa, mlikuwa mmekaa mbali mbali ama mlikuwa mmekaa karibu karibu?
Eh. Eh. Karibu si sana lakini.
Si sana. Oh, kwa hivyo mkoa mgusani.
Eh.
Alikuuliza maswali kama gani hivi Musa?
Yeye aliniuliza niko na miaka ngapi, nikamuuliza nikamwambia niko na 23.
Eh, swali lingine alikuuliza?
Akaniuliza nasomea nini, nikamwambia nasomea nini hii kozi ya electrical.
Ehe, akakuuliza swali lingine tena gani?
Akaniuliza kweli uko miaka 23, nikamwambia eh, niko na 23 years. Alafu hapo akaniambia ni sawa.
Basi
Mbona alikudoubt? Mbona alikudoubt kama unakaa 23?
Tunajaribu, unajua tunajaribu kutafuta shida iko wapi Musa. Na wakati ulipofika home ulimpigia?
Eh. Yeye ndo alinipigia akaniuliza umefika, nikamwambia eh.
Wewe mwenyewe ndo alikupigia?
Eh.
Alafu jioni jioni hivi ulimpigia kumwambia good night?
Eh, nilimtumia message akaniambia ako busy atanitafuta naye baadaye.
Na nikuulize, alipokupigia kukuuliza umefika home ukamwambia ndio nimefika, kuna chochote kingine alikwambia?
Eh. Ah ah.
Hakukwambia kwamba nilifurahia sana kukuona nini, I can't wait to see you again?
Ah, hiyo aliniambia tu umefika, nikamwambia eh nimefika, akaniambia basi tutaongea baadaye.
Na wewe ulipomchati jioni akakwambia yuko busy.
Eh.
Wacha tukusaidie bwana Musa, wewe shikilia simu yako hapa eh?
Eh.
Wacha tumtafute Margaret tujue kuna nini kinaendelea pale Voi eh?
Haya.
Ama kuna kitu gani labda hakufurahia Jumamosi, si ndio?
Eh.
Wacha wewe shikilia simu yako na unyamaze kabisa, tumtafute mabraza eh?
Ah, sawa.
Nimtaita?
Eh.
Ah, basi shikilia hapo hapo.
Musa amepiga paka kaunda kabisa green na mtoto hataki story.
Haya.
Tena ya harusi.
Tena harusi ilishonwa bibi ya Mwambingu.
Eh.
Eh, kuna bibi, huo bibi wa Mwambingu lazima nimtafute hapo Dembo hapo pia nishone kaunda.
Eh, kabisa. Kabisa.
Ai, bibi ya Mwambingu lazima mtafute hapo.
Hello.
Magi sasa?
Poa.
Habari ya Voi mam?
Niko poa.
Uko fiti kabisa, unaongea na Alex Mwakideu na Emmanuel Mwashumbe.
Acha Margaret tu.
Sasa nikuulize Magi, unamjua Jacqueline hapo huyo nasi mwenzako ambaye anasomea hapo?
Eh. Simjui.
Haumjui?
Ah.
Na unamjua George?
Ah, simjui.
Ai, kwani uko mwaka wangapi pale shuleni mam?
First year.
First year.
Oh, iko first year.
Eh.
Basi huyu Jacqueline labda amekukosea heshima tu, manake Jacqueline analalamika hapa.
Eh.
Anasema kwamba George amekuwa akikuongelesha na ni mpenzi wake.
Ananijua mimi.
Eh, hivyo ndo ametumia SMS.
Anasema unatongozwa na George.
Na amesema ananijua kabisa mimi naitwa nani?
Amesema mpaka unasomea pale shule, amesema kwamba wewe unaitwa Margaret, amesema kwamba wewe tangu uingie shule Amesema tu Margaret.
Margaret nani? Margaret wako wengi.
Wewe nikuulize.
Aspecify ni yupi?
Maybe ni wivu, anakuonea wivu tu, ameamua kuharibia jina tu.
Hata nashangaa inakuwaje mpigie leo na nyinyi.
Lakini sisi tutamkomesha dadangu, usijali eh?
Mm.
Na nikikusikia ni mtoto wako, hata unakaa uko na boyfriend yako.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Na boyfriend yako yuko Voi.
Basi.
Ah ah.
Yeye yuko wapi?
Ya, sina.
Hauna tena, si umesema yuko jamani?
Si uko naye? Ah, Margaret, kwani kuna shida gani mtu akiwa na boyfriend nawe? Sika mkiolu bwana hicho. Kwani mtu kaka na boyfriend yako shida iko hao? Uko na boyfriend yako, si ndio?
Eh, Voi. Eh.
Yuko Voi.
Eh.
Yuko Kaloleni, Msambweni, sikujua Kariakoo ama yuko wapi?
Ah, Mwakingali.
Yeye yuko Mwakingali, Mwakingali A ama Mwakingali B?
Eh.
Anaitwa nani?
Wako anaitwa nani?
Tony.
Wake anaitwa Tony. Tony yule DJ.
Eh, asi DJ.
Wewe mwenyewe umekuwa na Tony wako kwa muda gani kwani?
Vile nilikuja huku tumejua naye.
Kwa hiyo ni miaka mingapi hiyo?
Si miaka hata miezi.
Miezi mingapi hivi?
3.
Oh, miezi 3 eh?
Eh.
Sawa.
Sawa basi.
Sawa basi.
Alafu nikuulize.
Tutamkomesha.
Eh.
Jumamosi.
Eh.
Haukukutana na George wewe?
Haya, Jumamosi kwanza hata nilishinda nyumbani.
Ah, hukuenda Moi pale, Moi Stadium pale ukakutana na George?
Eti Moi Stadium.
Eh.
Hey.
Ah, Moi Stadium niliendaga lakini nilikutana tu na watu wengi. So huyo George
Haukukunywa afya ya orange na keki ya 70?
Ah, hiyo siku hata sijui kama nilikula kitu hapo.
Hebu nikuulize, kwani ulikutana na nani pale kama si George pale Moi Stadium?
Pale nilikutana tu na watu, nilikuwa nimekaa hapo, tulikuwa tunapiga story na watu.
Ulikuwa umevaaje? Si ulikuwa umevaa boshori?
Haukuvaa shati ya yellow?
Shati ya yellow hapo.
Ulivaa trouser green?
Eh.
Sasa si ndio wewe basi?
Hey.
Si ndio wewe?
Ai?
Haukuwa na George hiyo siku?
George, mie kuna mtu najua kama huyo.
Haukuwa na mtu yote kutoka Dembwa?
Dembwa.
Eh.
Ah, oh.
Ah, si unaona sasa?
Eh.
Huyo Dembwa yeye namjua huyo.
Nani wako huyo?
Eti?
Si boyfriend yako huyo?
Ai, ni mtu yani tulikuwa tunajuana tu na yeye.
Oh, si boyfriend eh?
Ah ah.
Na umtaki kabisa?
Ah ah.
Mbona umtaki?
Ah, mimi kuna mtu mwingine.
Okay.
Oh.
Ungelipenda kumwambia wewe mwenyewe kwamba humtaki?
Ai, mwenyewe ameshasikia tayari.
Amesikia tayari eh?
Eh.
We, Danio, Musa.
We Musa.
Eh.
Umesikia?
Ongea.
Eh.
Umesikia utaku eh?
Eh.
Mambo ni mangapi baba?
Matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Anitaki,
la pili,
la pili,
ananichukia,
la tatu,
la tatu.
anipendi.
Bas.
Bas.
Kuna kitu nataka kumwambia labda?
Ah.
Ishi hapo hapo.
Eh.
Margaret, kuna kitu nataka kumwambia huyu jamaa?
Mimi sina la kusema.
Hauna la kusema, lakini mbona humtaki Margaret?
Sasa mtu tumejuana na yeye juzi tayari ananiweka hewani na sijajuana na yeye. What is that?
Haya, sawa mama eh?
Au kupenda kaunda yake?
Ai, sasa kwani switi ni nini?
Sawa mama, asante.
Haya.
Haya, tunakupenda sana bwana.
Ai.
Acha nyinyi nawapenda.
Haya, sawa, asante mama.
Bye.
Take care of yourself eh? Na usome kwa bidii ukuwe nasi eh?
Haya. Sawa.
Tutaorganize upate internship mahali, si ndio? Kwa mpigo zaidi,
Eh.
Bye.
asante.
Ah, bye.
Haya, sawa.
Abo, heshimu kaunda nawe.
Eh.
Next time usivae kaunda bwana.
Eh.
Usivae kaunda next time, sawa?
Sawa.
Nacho
Eh.
Nikuulize, uko na jeans?
Eh. Eh, jinsi niko nayo eh.
na t-shirt.
Uko nayo?
Niko nayo lakini hiyo siku sikuvaa t-shirt mimi.
Sasa fanya hivi eh?
Oh.
Basi uvae tu t-shirt na jeans yako na raba, usivalie tena mtoto kaunda eh?
Haya.
Nafikiri hiyo ndio ilimshtua baba.
Yeah.
Haya, asante.
Karibu.
Safi, bye man.
Ndo Penzi Mita.